Ndugu zangu katika iman, lakad ja'ala Allahu bihikmatihi wa adlihi lil'abdi duran thalathin, hakika amejalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma yake na uadilifu wake kwa huyu mwanadamu sehemu tatu za kuishi. Huyu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma zake na usawa wake na uadilifu wake amekwenda kumjalia huyu mwanadamu apitie katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, dar al-amali, ni sehemu ya kufanya yale matendo ambayo yatakwenda kumsaidia yauma alqiyama, wa hiya hadhihi dunya, na sehemu yenyewe ni hii sehemu ya hapa duniani. Ama sehemu ya pili, wa dar albarzakhi, ni sehemu ya maisha ya kaburini. Ama sehemu ya tatu, wa dar alakhirata, na ni ile sehemu ya mwisho ambayo ni yauma alqiyamati, kwa ajili ya kwenda kuona matokeo ya amali ambayo aliyafanya alipokuwa katika hii dunia. Fadaru dunya daru amali, sehemu ya duniani ni sehemu ya mwanadamu anatakiwa afanye matendo yaliyokuwa mema. Yatanafasu fiha almutanafisun, washindane ndani ya hiyo dunia wale watakaoshindana katika kuyafanya matendo yaliyokuwa mema. Wayatasabaku fiha almutasabiqun, na watanguliane ndani ya hiyo dunia katika kuyafanya hayo matendo mema wale watakaotanguliana katika matendo mema hayo. Qala jalla wa ala fi kitabih, Allah amesema katika kitabu chake, waqaddimu li anfusikum, natangulizeni kheri kwa ajili ya nafsi zenu enyi wanadamu. Wattaqullaha, na mumche Allah subhanahu wa ta'ala, mumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'lamu, na mujue enyi wanadamu, annakum mulaquhu, ya kwamba hakika yenu nyinyi mutakwenda kukutana na Allah jalla fi'ala. Yale matendo ambayo tunayoyafanya katika huu ulimwengu kwa ajili ya nafsi zetu, tufahamu ya kwamba baada ya kuyafanya matendo haya, ipo siku mimi na wewe tutakwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, akatoe hukumu kwa yale matendo ambayo tuliyoyafanya tukiwa hapa duniani. Hii ni Suratul Baqara aya nambari 123. Wa darul akhirati, na ile nyumba ambayo ni ya akhira au sehemu ambayo ni ya akhira. Wa hiya darul jazai, nayo ni sehemu ya malipo, alal a'mali, juu ya haya matendo ambayo tunayoyafanya kwenye hii dunia. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, liyajziya alladhina asau bima amilu, akawalipe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wale walioyafanya makosa kutokamana na malipo yao ya makosa yao. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kuwalipa wale ambao kwamba waliofanya makosa juu ya makosa yao ambayo walioyafanya wakiwa hapa duniani. Wayajzia alladhina ahsanu bilhusna, na akawalipe mazuri wale wema kwa yale mazuri yao ambayo waliyafanya pindi walipokuwa kwenye hii dunia. Hii ni Suratu Najm aya nambari 31. Wa darul barzakhi, na nyumba ya barzakh ambayo ni maisha ya kaburini.
Hiya baina dunya wal akhirah, ambayo ni maisha baina ya dunia na akhira. Hauko duniani wala hauko akhira, upo kwenye maisha ambayo kwamba ni ya barzakh, maisha ambayo kwamba ni ya kaburini. Wa hiya qabruka alladhi taskunuhu ba'da mufarakatika dunya, nalo ni lile kaburi lako ambalo kwamba utakwenda kuishi ewe mwanadamu baada ya kutengana kwako na hii dunia. Watabaka fihi, na utabaki ndani ya kaburi hilo, ila an ya'dhana Allahu biqiyami libadi lirabbil alamin, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapokwenda kutoa idhini na ruhusa yake watu wasimame mbele ya Mola mlezi wa viumbe vyote. Katika yale maisha ya kaburini ambayo mimi na wewe tunayatarajia kuyaishi baada ya uhai wetu huu, ni maisha ambayo kila mwanadamu atakaa kwa kadiri ya miaka Allah Jalla fi ula aliyoipanga miaka akae mwanadamu huyo. Baada ya hapo Allah Jalla fi ula atakwenda kutoa idhini, atakwenda kutoa amri, watu wakasimame mbele ya Mola mlezi wa viumbe vyote. Mwanadamu ana visimamo aina mbili. Kisimamo aina ya kwanza ni hichi kisimamo ambacho anachosimama kwa ajili ya kuitekeleza ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiki ndicho kisimamo cha kwanza ambacho mimi na wewe tunasimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuna kisimamo cha pili ambacho baada ya maisha yetu ya duniani na kaburini tutakwenda kusimama, ni siku ya Kiyama, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku ambayo watu wote watakwenda kusimama mbele ya Mola mlezi wa viumbe vyote. Na kile kisimamo cha kusimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukitaka kufaulu ni sharti ufaulu kwenye kisimamo cha kwanza katika dunia ambacho ni kisimamo cha hii swala ambayo tunayoitekeleza. Simama vyema, tekeleza vyema ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili upate urahisi utakaposimama mbele ya Allah yaumal qiyamati. Lakini unaposhindwa kusimama vyema katika sala yako, basi jitayarishe na kisimamo kigumu amama Allahi jalla fi ula yaumal qiyama. Qala jalla wa ala fi kitabe, Allah amesema katika kitabu chake, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku ambayo watasimama watu mbele ya Mola mlezi wa viumbe vyote katika huu ulimwengu. Wakati huo mwanadamu hana uwezo wa kuzungumza lolote, wala malaika hana uwezo wa kuzungumza lolote, wala hakuna nabii ana uwezo wa kuzungumza lolote, mpaka Allah jalla fi ula atoe amri na idhini kwa yule ambaye atazungumza yaumal qiyama. Kaangalia Suratul Mutaffifin aya nambari 6.